Watu wengi hawaamini kwamba Yesu anarudi karibu. Wanasema bado sana. Wanaonisikia wengine kwenye mitandao wanasema bado sana. Biblia inasema siku za mwisho maarifa yataongezeka. Na maarifa yameongezeka kwa kiwango sio cha kawaida. Nimeonyesha watumishi nilionao jana kwamba China wameshatengeneza robot za wasichana wa kuolewa. Ni warembo kuliko wanadamu. Anavaa kanguo kake, anatembea na pochi barabarani na ana simu yake ya kuongea. Unamnunua milioni 4, unaoa, unaachana na hao wanaokunyanyasa nyanyasa. Watu wanakimbilia hao sahihi. Na ni wazuri kuliko kawaida. Anajua kupika, anajua kuendesha gari, anajua kwenda sokoni, anajua kila kitu na anaongea. Na Biblia inasema yule mnyama atakwenda kupulizia pumzi ya yule sanamu na ile sanamu itanena. Tayari wapo duniani. Na watu wasipokuja kuisujudia hiyo sanamu ya huyo mnyama, yani watu watakwenda kuitaka hiyo sanamu kwa nguvu na kuiabudu. Waamerika wameshatengeneza. Sasa hivi Wachina wameshatengeneza kwa wingi, wako mjini sasa hivi. Halo? Jamani, mpo hapa duniani? Mtayaona haya mambo kwa haraka. Mmekaa huku sana, hamtaki kujifunza vilivyoko huko nje kwa wazungu. Huko dunia imeshaenda, haipo. Waulize wachungaji wanaosafiri Ulaya, hakuna kanisa tena lile mnalosema mnaabudu huku, mnakaa hivi. Ulaya hamna. Makanisa yamekuwa misikiti. Ukristo hamna. Ukihubiri barabarani, ukishika spika, unakamatwa na polisi, unapelekwa jela. Na ndio nchi zilizopaka bendera zao zina misalaba. Bendera zina misalaba. Ndio waliotuletea wamishonari wakafungua makanisa huku. Leo hawapo. Aliye wa kwanza amekuwa wa mwisho. Aliye wa mwisho amekuwa wa kwanza. Leo sisi tuna ibada, wao hawana. Na inakuja sheria italetwa tu haraka ya dini moja duniani very soon. Imecheleweshwa hiyo sheria, imecheleweshwa na vita vya mwaka jana vya Gaza. Ilikuwa ianze very soon. Wameshatengeneza makutanio ya dini zote na kuanzisha dini moja duniani, na ilikuwa inafunguliwa mwaka jana mwezi wa 11. Uislamu na Ukristo kuwa dini moja tayari imeshapitishwa. Sasa sheria ya dunia itasema hivi, dini zingine zote ni wahalifu wa sheria, wafunge au waabudu dini hiyo moja. Na wewe jifanye mlokole unakataa, serikali hii itakwambia unakiuka sheria. Ilikuwa ianze mwaka jana mwezi wa 11. Halo? Na wameshajenga pale Sinai kwenye milima ya Waarabu, wameshajenga majengo. Pale pale wameshajenga majengo tayari ya makao makuu ya dini moja duniani na serikali moja duniani. Tunaenda karibuni, mpinga Kristo ashike nchi dunia. Bwana asifiwe.